Habari ndugu watazamaji, tuko live kupitia Siphaeli Simeon Sanga. Leo tutaenda kujifunza somo linalosema kwa nini Waadventista wa Sabato hawali baadhi ya wanyama. Kabla sijaendelea, tupate ombi. Baba yetu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo. Umetufikisha salama, sio kwa akili zetu, bali Bwana na kwa uweza wako. Tazama wasaa huu tunaenda kujifunza neno lako, tunaalika Roho Mtakatifu. Hata wasikilizaji Bwana wafuatiliaji wanaotufuatia kupitia Siphaeli Channel Sanga, ukawabariki Bwana kwa kuelewa somo hili katika jina la Yesu Kristo naomba nikikushukuru. Amen.
Amina.
Kama nilivyotangulia hapo awali, mimi kwa majina yangu naitwa Adonai Amos Toniki. Tutakuwa na rafiki yangu anaitwa Siphaeli Sanga. Nimkaribishe kwa ajili ya kuendelea na somo letu la kwa nini Waadventista wa Sabato hawali baadhi ya wanyama. Karibu.
Asante. Jamani, mpo wazima? Wazima kabisa. Tumekutana tena leo kwenye kipindi kingine ambayo ni sehemu ya kwanza. Kwa nini Waadventista wa Sabato hatuli baadhi ya nyama? Kuwa makini leo, usikilize kwa makini ili uweze kuelewa kwa nini wa Sabato hatuli baadhi ya nyama. Na sehemu ya pili itakuja kwa nini sasa kama Biblia inasema tusile, kwa nini tunakula? Lakini leo tupo sehemu ya kwanza. Kwa nini Waadventista wa Sabato hatuli baadhi ya nyama? Sikia nikwambie ndugu yangu mpendwa, tena usikilize. Mungu sio kigeugeu hata siku moja. Huyo Mungu aseme msile wanyama najisi, huyo huyo Mungu aje kusema kuleni wanyama najisi kwa sababu nimeruhusu. Mungu sio kigeugeu wa namna hiyo. Laiti kama Mungu angekuwa ni kigeugeu, mimi hapa Siphaeli Simeoni Sanga, huyo Mungu nisingemwabudu.
Kweli.
Siwezi kumwabudu Mungu ambaye ni kigeugeu. Sikia, amesema atakuja kutuchukua, si ndio?
Amina.
Amesema atakuja kutuchukua.
Amina.
Lakini kwa sababu ni kigeugeu, ana uwezo wa kuahirisha kuja kutuchukua.
Anaweza.
Kwa nini? Kwa sababu ni kigeugeu. Amesema atakuja, baadaye atasema nimeahirisha, sitakuja.
Ameahirisha.
Sasa tuangalie, je, Mungu ni kigeugeu? Hebu msomaji tusomee kitabu cha Malaki 3 mstari wa 6. Tujue, je, Mungu ni kigeugeu? Na kama ni kigeugeu, huyo Mungu sio kumwabudu wala sio kumwamini kwa sababu ni kigeugeu. Tusomee msomaji.
Malaki sura ya 3 na ule mlango wa 6.
Ndio.
Maandiko yanasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu.
Mungu hana nini?
Kigeugeu.
Hebu rudie.
Kwa maana mimi Bwana sina kigeugeu.
Mungu hana kigeugeu. Yaani hawezi kusema hii usiibe. Agano Jipya akaja kwambia, nimejifikiria Bwana nimewaruhusuni, nimeona bora muibe tu. Huyo Mungu sio kigeugeu. Laiti angekuwa hivyo tusinge muamini. Sasa tunaingia katika wanyama. Mungu amekataza kula wanyama ambao ni najisi. Mungu amekataza. Sasa tuone, je, Mungu aliyeumba wanyama alipokuwa akiumba alijua kwamba anaumba wachafu na wasafi, au alikuwa anajua anaumba wasafi tu? Hebu msomaji tusomee kitabu cha Mwanzo 7 anzia mstari wa kwanza. Tuangalie Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe akiwa anataja wanyama kwamba wapo wasafi na wapo wachafu. Hebu tusomee.
Mtazamaji wetu, kabla sijaendelea kusoma Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, unaweza ukachukua daftari lako na Biblia ukaenda kufuatilia tukajifunza pamoja.
Ndiyo.
Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Katika wanyama wote walio safi,
Katika wanyama wote walio safi, ndiyo.
ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili.
Ndiyo. Wanyama ambao ni safi ajitwalie saba saba, mume na mke, na wanyama ambao si safi waingie wawili wawili, mume na mke. Aha, kumbe Kwenye gharika la Nuhu mule kwenye gharika la Nuhu wapo wanyama ambao walikuwa ni safi, waliingia saba saba, mume na nani?
Na mke.
Wapo wanyama ambao walikuwa ni wachafu, waliingia wawili wawili, mume na nani?
Na mke.
Mume na mke waliingia wawili wawili ambao ni wachafu. Mume na mke waliingia saba saba ambao ni nini? Ni wasafi. Sasa tuangalie wanyama wasafi ni wapi na wanyama wachafu ni wepi. Biblia ina majibu. Hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya sisi kama Biblia haijasema. Sisi tunaiangalia Biblia, ndiyo kiongozi pekee. Endapo unalolifikiri wewe lipo kinyume na Biblia, ujue umepotoka ndugu yangu. Umefanyaje?
Umepotoka.
Kwa sababu kiongozi chetu tunacho ambayo ni Biblia, na ninaamini hata wewe mtazamaji unayetufuatilia katika chaneli hii unatumia Biblia na unaiamini kabisa Biblia, si ndio?
Amen.
Sasa tuangalie wanyama ambao ni wachafu ni wepi na wanyama ambao ni wasafi ni wepi. Msomaji, tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 14. Hapo anataja wanyama watakaoliwa kwamba jamani, wanyama mtakaokula ni hawa. Hebu tusomee Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 3, anzia hapo.
14 anasema usile kitu chochote kichukizacho. Wanyama mtakao kula ni hawa:
Wanyama mtakaokula ni hawa. Mtazamaji wasikilize kwa umakini. Anza kutaja ng'ombe, kondoo na mbuzi,
ng'ombe, kondoo na mbuzi, kunguru, kulungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato
kulungu, ndiyo, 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 ndiyo. Kila mnyama aliyepasuliwa ukwato,
ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua akatafuna tena.
ndiyo, ndiyo.
Katika wanyama wote ndiye mnyama mtakaye mla.
Sikia.
Amen.
Ametaja wanyama baadhi watakaoliwa, kwa sababu hawezi kutaja wote, wako wengi. Ametaja baadhi ya wanyama watakaoliwa, ametaja na sifa zake ambazo wewe mtazamaji inabidi uziangalie. Sikia, ametaja wanyama ng'ombe,
Kondoo, mbuzi, pofu, kulungu.
kondoo, mbuzi, ametaja hao. Alafu akasema hivi, kila mnyama aliyepasuliwa ukwato, yani kwato zake zikagawanyika zikawa ngapi?
Mbili.
Naye ni mnyama mwenye kucheua. Yaani kucheua maana yake ni kula chakula, baadaye ni kuanza kukirudisha chakula kile mdomoni na kukitafuna na kukimeza upya. Huko ndiko kunakoitwa kucheua. Yaani huyo mnyama awe anakula chakula, baadaye anarudisha, anatafuna tena. Huyo ndiye anayecheua na hao ndio wanaoliwa. Lakini akipungukiwa kimoja, huyu hatakiwi kuliwa. Endelea.
Endelea mstari wa 7.
Ndiyo.
Lakini hawa msile
Lakini hawa msile, wataje.
katika wale wenye kucheua na hawa waliopasuliwa ukwato, ngamia
Sikia kwanza. Kumbe wapo wanyama ambao wana kwato lakini hawataliwa. Wapo wanyama ambao wanacheua lakini hawataliwa. Kwa nini hawataliwa? Kwa sababu wamekosa kimoja. Umeshaona?
Amina.
Wamekosa nini?
Kimoja,
Kimoja. Hebu wataje baadhi: ngamia na sungura na kwanga.
ngamia na sungura na kwanga,
Kwa sababu gani hao?
kwa kuwa hucheua lakini hakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu.
Ndiyo. Ndiyo. Hawa wao wanacheua lakini hawakupasuliwa ukwato. Hawa ni najisi kwenu.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huu ni najisi kwenu,
Na nguruwe? Ndiyo. Nguruwe yeye amepasuliwa ukwato na ni mwenye miguu ya kupasuka kati, mtazamaji, lakini hacheui. Huyu ni nini? Ni najisi, haitakiwi kumla.
ni najisi.
Huyo ni Mungu anasema.
Amina.
Mtazamaji anaweza akasema hivi, nataka Biblia iseme Mungu anasema kwamba hawa watu, hawa wanyama ni najisi. Iseme Biblia, iseme Mungu anasema. Basi tufunue kitabu cha Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi
Mambo ya Walawi 11. Biblia iseme Mungu anasema kwamba hawa wanyama ni najisi. Mambo ya Walawi 11. Hebu funua. Mambo ya Walawi 11 ni kitabu cha tatu. Mwanzo, Kutoka, inafuata Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi 13.
Mambo ya Walawi 11.
Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza.
Anzia mstari wa kwanza. Ndiyo.
Maandiko yanasema, mtazamaji, Bwana akanena na Musa.
Ehe. Nani ananena?
Bwana Mungu.
Nani? Hebu tuendelee.
Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hawa ndio wanyama wenye uhai mtakao wala katika hayawani wote walio juu ya nchi.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakao wala.
Ndiyo. Aha. Huyo ni Bwana anamwambia Musa na Haruni waende wakaambie wana wa Israeli.
Na Haruni.
Wana wa Israeli ni wepi? Wana wa Israeli ni sisi tuliopewa amri 10 za Mungu kupitia Musa.
Amina.
Umeona? Sisi ndo wana wa Israeli. Mungu anamwambia hivi Musa na Haruni, neneni na wana wa Israeli ambao ndo wewe, kwamba wanyama hawa ndio wanyama mtakao kula. Ametaja sifa. Wawe na sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza awe anacheua, na sifa ya pili awe na kwato, na sifa ya tatu kwato zake zile ziwe zimepasuka kati. Hao ndio wanaoliwa. Pamoja na hawa wanyama hawa hawataliwa. Hebu endelea.
Pamoja na hayo, wanyama hawa hamtawala
Hawa wanyama hawa hamtawala. Hebu ataje.
katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Ndiyo.
Ngamia, kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, ni ngamia, ni najisi.
Ngamia. Huyo ni nani? Ni nini hiyo? Najisi. Tuendelee.
Yeye ni najisi kwenu. Na wibari, kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Wibari. Ehe.
Na sungura, kwa sababu hucheua hana kwato, ni najisi kwenu.
Na sungura. Lakini yeye ni nani?
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe. Aha, huyu yeye ana kwato, lakini
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, ni najisi.
huyo ni nani? Mstari wa 8.
Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Ehe. Msile wala msiguse mzoga.
Siguse. Amina.
Sikia, nguruwe ikifa uwanjani pako haitakiwi uiguse. Chukua kitu isukume kabisa ukaifukie.
Amina.
Haitakiwi uguse mzoga. Sasa vipi habari ya kula? Amesema haitakiwi hata kugusa nini?
Mzoga wake.
Je, unaweka tumboni? Hebu tuendelee.
Mstari wa 9.
Tuendelee. Ukiendelea hapo chini anataja wadudu, anataja ndege, lakini huko hatutajifunza kwa leo, tutajifunza kwa siku nyingine. Leo tuko kwenye wanyama. Soma kitabu cha Isaya.
Kitabu cha Isaya.
Isaya 65 mstari wa 4. Isaya 65 mstari wa 4.
Isaya 65 na ule mstari wa 4.
Ndio.
Maandiko yanasema, maana tangu zamani za kale,
Ndio. Isaya 65 mstari wa 4.
65 mstari wa 4, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe, nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo
Ndio. Ndio. Walao nini? Ehe. Na mchuzi wa vitu vichukizavyo. Leo tumeshataja habari ya wanyama wanaochukiza. Ehe.
huu katika vyombo vyao.
Kwenye vyombo vyao huko, ehe.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Wanaosemaje? Kwa maana
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa
Ni moshi puani mwa nani?
wa Mungu
Tena ni moto wakao mchana.
kutwa.
Je, wewe ndugu yangu unapenda kuwa moshi puani mwa Bwana? Kama unapenda kuwa moshi puani mwa Bwana, endelea kula wanyama ambao Mungu amekataza. Kama unapenda kuwa moshi puani mwa Bwana, endelea kula wanyama ambao Mungu amefanyaje?
Nimekataza.
Hebu tusome Isaya 66 mstari wa 17.
Isaya 66:17.
Ndiyo.
Ndiko yanasema watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati wakila nyama ya nguruwe na machukizo
Ndiyo. Wanakula nyama ya nguruwe na vitu vya machukizo tumeshavitaja, na panya watakoma, Watakoma pamoja, asema Bwana.
na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Sasa kama Biblia imekataza, kwa nini tunakula? Usikose sehemu ya pili ili tujue kwa nini tunakula wanyama ambao Mungu amekataza. Baki kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe ili upate sehemu ya pili, kwa nini tunakula wanyama ambao Mungu amekataza. Kazi kwako mtazamaji.
Basi mtazamaji, tumefikia mwisho kwa siku hii ya leo. Ubaki salama. Mimi ni Adonai Amos, nilikuwa na Siphaeli Simeon Sanga. Ubarikiwe sana kwa kutazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kucomment. Ubarikiwe.
Amin. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa wema wako uliotutendea. Tunaomba haya tuliyojifunza sasa yasipite bure, bali tuweze kuyatendea kazi. Katika jina la Yesu mwana pekee, amina.